Ninakusalimu kwa jina zuri la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu tena kwa kutupa nafasi siku ya leo kupata kulisikia neno la Mungu asubuhi ya leo. Nipende kuchukua nafasi hii kukukaribisha kwa moyo mkunjufu. Fungua moyo wako, liko jambo la kimungu ambalo litakusaidia katika maisha yako. Kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 10. Biblia inasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno aliyoyasema Yesu mwenyewe. Ni maneno makubwa sana, ni maneno ambayo si ya kawaida, ni maneno ambayo yanaweza kukusaidia kwenda umbali mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uaminifu ni neno kubwa sana ambalo si jambo rahisi kama watu wengine wanavyodhani. Tunamhitaji Roho Mtakatifu atusaidie kwenye hili eneo la uaminifu, kwa sababu ni jambo kubwa ambalo linatuvusha sana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nilijaribu kuangalia neno uaminifu ni nini, nikaona kwamba uaminifu ni tabia njema ya mtu inayomfanya akubalike kwa wengine, hata wakampa dhamana, wakamwamini, yani wakampa dhamana ya pesa au mali zao, wakampa dhamana ya kusimamia vitu vyao. Kwa hiyo uaminifu ni tabia njema, ni jambo ambalo linamfanya mtu aaminike na mtu mwingine. Kwa hiyo unapokuwa mwaminifu pia kwa madogo, Mungu anakuamini kwa makubwa, anakupa dhamana kwa makubwa. Hivyo vitu ambavyo Mungu ameviachilia kwenye mikono yako ni Mungu aliyekupa. Ni Mungu amekupa dhamana ya kuvisimamia. Mungu amekupa wajibu wa kusimamia hivyo vitu ambavyo Mungu amekupa. Hivyo vitu si mali yako mwenyewe. Biblia inasema nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Hata kama ni kitu kidogo, unaona kabisa kwamba hii hatua nilionayo ni mwanzo mdogo, ni kitu ambacho kinaanza, labda ni biashara lakini unaiona ni ndogo, labda ni kazi lakini unaiona ni ndogo, labda ni fedha lakini unaiona ni ndogo, labda ni kitu tu unaona kwamba hakijafikia ile level ambayo labda unatamani ifike. Msihi Roho Mtakatifu akusaidie kuwa mwaminifu kwenye jambo hilo dogo. Bwana asifiwe sana. Hakuna jambo kubwa linaanzia kwenye ukubwa, mambo yanaanzia kwenye udogo. Bwana asifiwe sana. Mwombe Roho Mtakatifu akusaidie kuwa mwaminifu kwenye hiyo kazi, hata kama ni ndogo kiasi gani. Hebu jenga uaminifu. Jenga uaminifu wa fedha unayopewa. Jenga uaminifu wa muda uliopewa kwenye hiyo kazi. Jenga uaminifu wa jinsi ya kutumia rasilimali ulizoachiwa kwenye hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya kwa ubora, fanya kwa juhudi, fanya kwa moyo. Bwana asifiwe sana. Nafahamu kwamba huenda kweli ni ngumu, lakini fanya kwa ubora, fanya kwa juhudi, jenga uaminifu kwenye hiyo kazi. Bwana asifiwe sana. Hiyo biashara, jenga uaminifu kwenye hiyo biashara, yaani ndani ya moyo wako tu mwenyewe, hata bila kusukumwa na mtu mwingine, hata bila watu wengine kuona. Jenga uaminifu kwenye hiyo biashara. Fanya kwa moyo, fanya kwa juhudi, wapende wateja wako, fanya kwa ubora, hata kama ni kitu kadogo. The way unavyo package bidhaa zako kwa watu, the way unavyowasalimia wateja wako, hata kama ni wadogo kiasi gani, the way unavyowakaribisha, the way unavyowahudumia, fanya kwa uaminifu. Bwana asifiwe sana. Fanya kwa uaminifu. Ni dhamana ambayo Mungu amekupa. Fedha ambayo Mungu anaiachilia kwenye mikono yako, itumie kwa uaminifu, usiitapanye tu. Unaitumiaje hiyo fedha ambayo Mungu anakupa? Je, unamtolea kwa ukarimu? Unamtolea mafungu ya 10? Unatoa zaka kutoka kwenye hiyo fedha, hata kama ni ndogo, unaona kweli haikutoshi, lakini unatoa zaka. Wewe ni mwaminifu kwenye hiyo fedha kidogo ambayo Mungu amekupa. Je, unahudumia familia yako vizuri? Je, unaiwekeza, hauitapanyi? Jenga uaminifu kwenye hiyo fedha. Ni kweli Mungu ameiachilia kwenye mikono yako, ni dhamana ambayo Mungu amekupa. Bwana atukuzwe sana. Kwa nini ujenge uaminifu? Biblia inasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana atakuwa mwaminifu kwa makubwa pia. Mungu anapokuamini kwa madogo, unapovuka hiyo stage, unapovuka huo mtihani, Unapovuka hicho kigingi, anakupeleka ngazi ya juu zaidi. Kama ukuweza kueuka ulipopata fedha ndogo, hautaweza kueuka utakapopata fedha kubwa. Utakuwa ume maintain. Bwana sifiwe sana. Kama ukuweza kuchachawa ulipokuwa na nafasi ndogo, Mungu atakapokuongeza kuna uhakika wa kwamba utaweza kumaintain hiyo nafasi. Hautawanyanyapaa wengine, hautawadharau wengine kwa sababu uko kwenye hiyo nafasi. Hautadharau wengine kwa sababu Mungu ameachilia fedha nyingi kwenye mikono yako. Jenga uaminifu kwa mambo madogo ambayo Mungu anaachilia kwenye mikono yako. Jenga uaminifu kwenye hiyo kazi ndogo ambayo Mungu ameiachilia kwenye mikono yako. Jenga uaminifu kwenye hiyo biashara ndogo ambayo Mungu ameiachilia. Wengi wanalalamika, kwa nini hatukui? Hatukui kibiashara, hatukui kwenye keria zetu. Ni kwa sababu ya kukosa uaminifu. Nimekupa jibu leo. Ni kwa sababu ya kukosa uaminifu. Jenga uaminifu kwenye hiyo biashara. Fanya kwa uaminifu. Mungu atafungua milango iliyofungwa. Mungu atafungua fursa zilizofungwa. Mungu atafungua, utaonana na watu ambao hukuweza kuonana nao kwa hali ya kawaida. Watu pia wanapenda watu waaminifu. Watu watakuamini kwa biashara zao, watu watakuamini kwa kazi zao, watu watakuamini kwa ofisi zao kwa sababu ya uaminifu. Bwana sifiwe sana. Bwana atukuzwe sana. Uaminifu ni tabia muhimu sana kwenye maisha ya kila mmoja. Jenga uaminifu kwenye maisha yako. Jenga uaminifu unapokuwa wewe mwenyewe kwenye chumba chako cha siri, unapokuwa peke yako mahali ambapo watu hawakuoni. Jenga uaminifu. Bwana sifiwe sana. Nataka nikwambie, unapokuwa mwaminifu kwa madogo, Mungu atakuamini kwa makubwa zaidi. Na ni shauku yangu Mungu akuongeze na kuombea Mungu akupe neema ya kujenga uaminifu, ya kuwa mwaminifu kwa yaliyo madogo, ili Mungu akuongeze kwa yaliyo makubwa. Nafahamu kwamba si tabia rahisi sana. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie, akuwezeshe, na Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakusaidia.